Ni Sister Adolfina Dotto, natoka Italia, Cuneo, ni province karibu na France. Nimefika hapa mwaka 1960. Mwaka huu natimiza miaka 63 ya Tanzania, ya kazi hapa Tanzania. Na nimekaa kila wakati Tanzania na almost kila wakati sehemu za Iringa. Nimefika na meli kutoka Venezia mpaka Dar es Salaam, alafu kutoka Dar es Salaam nimefika na basi. Nimekwenda mara moja Tosa Maganga, ilikuwa regional center kwa missionari wa Consolata. Na pale tulikuwa na college kubwa, teacher training, middle school, primary school. Na kwa bahati njema tuseme, pale nimekaa na Sister Clementina, yule ambaye alikuwa wa kwanza kati ya wa kwanza watano waliofika hapa Tanzania. Yeye alikuwa principal ya shule zote. Nimefundisha pamoja na yeye kwa miaka 9. Alafu mwaka wa 1968 mwishoni tumeanza shule ya secondary hapa Iringa kwa ajili ya wasichana, kwa sababu katika region nzima ya Iringa hakuwepo hata shule moja kwa wasichana ya sekondari. Kwa hivyo tulifanya mpango, wakubwa wetu walifanya mpango kati ya serikali na askofu kuweza kuanza secondary school ya Iringa. Alafu nimefika hapa Iringa pamoja na sister moja jina lake Sister Remija. Yeye alikuwa tayari hapa Tanzania, nilimkuta hapa nilipofika. Na shule ilikuwa ya diocese, lakini 1970 shule zote za serikali, za private zimetaifishwa na serikali. Kwa hivyo hata shule yetu imetaifishwa na serikali, na wakuu walifika na kisha kufanya shauri na nini, wametuuliza, ninyi masista unapenda kuacha shule kwa sababu sasa itakuwa ya serikali, au unapenda kuendelea kama ulivyofanya mpaka sasa? Shule ilikuwa bado haijakamilika yote, ilikuwa zaidi ya nusu, lakini majengo kujenga tulikuwa tunaendelea. Na sisi tulijibu, sisi kwa kweli hatukufika hapa Tanzania kwa sababu nyingine, tumefika kama wamisionari. Sisi wamisionari kufundisha katika shule ya serikali au shule ya kanisa hakuna tofauti. Kwa hivyo hatuna sababu ya kuacha. Kama inawezekana, tunaweza, tunapenda kuendelea kwa kuwa na kumaliza hata kujenga. Basi wamekubali, tumekaa. Ila tumewaambia tunaomba tu ikiwezekana musifanye kwetu uhamisho kama kawaida unafanya kwa walimu katika shule nyingine, kwa sababu sisi tunaishi katika community na hatuna community kila mahali pa Tanzania. Hapana.
hatuwezi kuwahamisha. Lakini baadaye huenda wamefika wengine Dar es Salaam katika maofisi ya kuhamisha personal. Mwaka 1970, mwaka mmoja na nusu baadaye, baada ya kutaifishwa, tumehamishwa wote wawili, mimi na Sister Remija, Mtwara, secondary school ya Mtwara. Na tulikuwa na mashaka, twende tusiende. Na wakuu wameniuliza, sasa utakwenda Mtwara, hatuna nyumba pale, itabidi mupange. Sema mimi sina shida, tena nitafurahi kwenda, lakini kama nitaweza, nikiona haifai kubaki pale, nitaomba uhamisho. Basi nimekwenda, hata Sister Remija amekwenda, yeye ametangulia, kwa sababu mimi wakati ule nilipopata uhamisho nilikuwa Italy kwa likizo mara ya kwanza baada ya miaka 10. Na nimekwenda na nimefurahi sana Mtwara, ila baadaye moyo ulipata matatizo. Kwa hivi Sister Remija alikuwa yeye amemaliza contract yake na serikali, na mimi nilikuwa na shida ya moyo. Kwa hivi nilikwenda hospitalini Dar es Salaam Muhimbili, na pale wameniambia ni climate ambaye haifai kwangu. Amesema ni afadhali kuacha. Basi nilikwenda Ministry of Education, nilieleza shida na karatasi za hospitali, na pale mara moja kwa muda wa masaa 2 yule amesema, sister, wewe una nafasi mbili ya kufundisha Iringa, utaweza kuchagua Iringa Girls au Lugalo. Nimesema we, Iringa Girls nilikuwepo, sasa nachagua Lugalo. Ni mixed, wasichana na wavulana. Basi nimekwenda Lugalo, lakini baadaye headmistress wa Iringa Girls, headmaster wa Lugalo wameanza kuwa na maneno kati yao, kwa nini sister abaki huko badala ya kufika hapa mahali pake. Basi wameendelea kwa mwaka mzima. Mwisho wa mwaka mimi nilikuwa Dar es Salaam kusahihisha mitihani ya sekondari, na nimepata habari, sister, kutoka 1st of January utaripoti Iringa Girls. Nimefurahi, narudi kwangu, na nimekaa kule kwa miaka karibu 20. Nimeendelea. Alafu nilipo 1986 mimi nilikuwa natimiza miaka 55, na hapa Tanzania wakina mama waliokuwa kazini kawaida ilikuwa wakati wa kuacha kazi. Kwa hivi tulikuwa na shida sana ya kuwa na vijana tayari kufanya kazi katika mission. Tulikuwa na mission nyingi, mapadri na wengine walikuwa wanalalamika, wanasema mpaka sasa tulikuwa tunafanya kazi pamoja, sasa tuna wasichana.
Kwa sababu walianza kufika masista wengine, na sisi hatukufunga hata mission moja, lakini tunaacha tunakwenda kwenye mission nyingine, kwa sababu sisi ni agentes, ni ya kwanza. Basi mimi nimewaambia wakubwa wangu, kama ninyi mnakubali, mimi nimefanya experience ya kufundisha hapa miaka 30 na zaidi. Tena nilikuwa nimemaliza hata masomo yangu Uingereza, kwa hivi nilikuwa najua namna ya. Ningeanza shule kwa ajili ya wasichana ambao hawawezi kwenda sekondari, lakini kuanza kwa kazi. Ilikuwa mwaka 1987.
Okay.
Wamekubali tena wamefurahi. Nimesema lakini sasa lazima nipate nafasi. Ningehitaji angalau muda ya kuandaa programs, kuona kama tunaweza kweli kuweka pamoja. Kwa hivi nimekwenda Kibao Mufindi miaka 2. Nimesema natayarisha program tena, kila nimechukua makundi ya vijana 5, 6 kila miezi 6 kujaribu namna tulivyoweza kufanya hiyo kazi pamoja kama inaweza. Nimeona ilikuwa vizuri. Kwa hivi in 1930 nimefika hapa Iringa kuanza kwa ajili ya vijana 18, sio zaidi.
Ndio.
Walikuwa wanaomba.
Okay.
Most waliokuwa wengi walikuwa wanatoka mission diocese au kutoka kila sehemu ya Tanzania. Basi kwanza tulifanya ya mwaka moja, alafu tumeongeza 1.5, alafu tumeona kwa kuwaandaa vizuri natakiwa miaka 2.
Miaka 2.
Kwa hivi baada ya miaka michache tumeanza kufanya ya miaka 2. Wanaandaliwa kwa kutunza nyumba, mapishi, usafi, ushonaji, kazi ya kufanya hata bustanini na kazi zote za nyumba. Na watu walifurahi sana, na mpaka sasa naendelea bado. Mimi nimeona kuna mabadiliko mazuri mazuri. Namba ya kwanza, kila mara nasema hata kwa wanafunzi, shukrani kubwa ni ya kwenda kwa Nyerere. Namna alivyoanza, mimi nilikuwa hapa alipoanza. Tena nilikuwa namfahamu sana. Alikuwa na watoto wake wa kwanza, wa pili shuleni kwetu. Nilimjua hata Maria mke wake na wote. Na kwa kweli huyu mtu lazima tuombe kanisa itangaze kwamba ni mtakatifu, namna alivyoongoza Tanzania katika sheria, katika mambo yote, na namna yeye alivyokuwa mtu wa imani, mtu wa alikuwa anajua ya uongozi, uongozi wa kweli. Na namna nilivyojua mimi kweli, tena nilikuwa na contact mara nyingi naye, na mtu wa ajabu, wa ajabu. Ni mfano wa viongozi hasa ya wa leo, na maendeleo makubwa hata kwa akina mama.
Ndio.
Ndio sana alikuwa anawafikiria kweli, hata kwa upande wa elimu.
Mhm.
Tena alikuwa strict.
Mhm.
Uchaguzi ulikuwa kweli wa kweli uchaguzi, sio kama siku hizi ambayo wote wanaweza kwenda.
Mhm.
Hatuwezi kusema ni afadhali hivi au vile, sijui. Imani imeongezeka, imeongezeka, labda kwa sababu wameanza makundi makundi haya ya madhehebu mbalimbali labda, lakini Ukristo unaendelea vizuri sana, na mimi nafikiri hata unaongezeka,
Imeongezeka. Mhm. Naendelea vizuri. Mm.
unaongezeka kidogo,
Mm.
ila kuna alivyofanya vizuri kweli. Tanzania haina dini, kila mmoja anaweza kuishi na dini yake.
Mm.
Ile ndio sheria yenye busara kubwa sana. Sijui tena siku hizi kuna makundi mengi ya watu volunteers ambao wanashughulikia kweli jambo hilo.
Mhm.
Mimi nafundisha hata kila mara wanafunzi, sema ni aibu Iringa kuwa wa kwanza. Iringa ambayo kutoka Januari mpaka Desemba kuna kila aina ya products kutoka mashamba. Ni aibu. Shirika letu
Mm.
ni shirika, sio kwamba ni sawa kama mashirika mengine. Sisi tunasema agentes. Sisi kwa kweli shirika letu limeanzishwa kwa kwenda mahali ambapo hawajajua Yesu.
Mm.
New kabisa.
Okay.
Ndio sababu vijana hawatumi hapa, kwa sababu sasa Tanzania imekwisha pata dini.
Mm.
Kwa hivi tunakwenda hasa, tumeanza Asia, kwa sababu Asia ni tupo bado hawajui bado.
Mm.
Tumekwenda katika nchi nyingine ambaye bado hawajui Yesu. Hata masista wetu wa Tanzania wako 30 na ngapi, wachache kabisa hapa, wako nje kwenye kati ya watu ambao hawamjui Yesu. Ile ni lengo letu. Lakini hapa tunabaki kwa sababu tunaona kwamba kuna vocation. Wako vijana ambao wanataka kufuata dini yetu. Kwa hivi kwa kuwapa formation inayotakiwa ni lazima wengi, lakini hasa wazee wanabaki,
Mm.
vijana wanatumwa.
Mm.
Hata kwa kusherehekea miaka 100 wamefika kutoka Amerika, kutoka Asia, kwa sababu tunayo mission Asia, kutoka nchi mbalimbali ya Tanzania, ya Afrika na Europe kwa kusherehekea, lakini hapa ni wachache.
Mhm.
Lengo letu sio ya kubaki, ni ya kufuata maneno ya Yesu ambaye alikuwa anasema kwa mitume, nende na watuma, nendeni. Mimi nimekaa miaka, mimi 92 next month.
Eh.
Na kila siku namshukuru Mungu kwa maisha na pia kwa wito wangu, na pamoja na wito mahali aliponituma kufanya kazi. Nimejiona kweli nyumbani, na hata kama miaka mingi imepita, mimi kwangu ni kama ningekuwa nimeanza jana kazi tu, sikuchoka. Hata sasa nina mguu mmoja ambao hufanye kazi, magoti, goti moja. Ningeweza kubaki, wameniambia unaweza kwenda Ulaya kupumzika, unaweza mahali pazuri zaidi kwangu nikichagua ni kubaki nilipoishi miaka yote, nilipojiona nyumbani. Na hapa najiona kweli nyumbani.